Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني وأخواتي في الله، wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali, ama leo ama siku ya leo nataka nikukumbushe, yawezekana wafahamu ni dua hii ambayo alisoma sahaba huyu wa Mtume sallama Urwa bin Zubair. Urwa alisoma dua hii kiasi ambacho hii dua akisoma majini wakimsogea wanayayuka wao wenyewe wanapotea. Subhanallah. Na hii leo hii dua nataka nikufundishe, yani huyo unaisoma huo unapata salama, huo unapata stara na hifadha dhidi ya mashetani wa kijini. Siku moja bwana mmoja alikuwa akipita katika makaburi, alikuwa akisikia mfalme wa majini anawalalamikia majini wenzake, akisema kwamba Urwa tukimsogelea atumpati, Urwa tukimsogelea tunayayuka, Urwa tukimsogelea tunaumia. Yani mfalme wa majini analalamika. Sasa yule bwana katika kupita katika lile eneo akawa anasikia sauti kama ya mizozo ya watu si watu, wanyama si wanyama, lakini akawa anasikia kama malalamiko fulani. Mfalme wa majini alikuwepo katika eneo lile, alikuwepo akilalamika kuhusiana na huyo Urwa, namna alivyokuwa anawatesa majini kwa dua ambayo alikuwa akiisoma. Yule bwana ikabidi atoke mguu mosi mguu pili kwenda kumuulizia huyo Urwa ni nani. Akatoka akawa anakwenda. Ndio maana watukufu wa Islamu, ninawaambia jambo moja, kwamba yule mtu mwenye kumtegemea Allah kisawasawa, akashikamana naye kweli kweli, na dua akashikamana nazo kweli kweli, sio nusu nusu, nini unaita upande mwingine nazi, sijui nazi ya mdondo, mayai viza, kuku mweusi, upande mwingine Qur'ani, upande mwingine huku tunguli, upande mwingine manyanga. Yaani usiwe mtu wa kuchanganya changanya habari. Ukikishika kitabu cha Allah kishike kweli kweli. Urwa huyu aliyakamata maneno aliyoyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, majini na vurugu zao zote walikuwepo wakimsogelea wanapotea. Majini ilikuwepo wakisogea kwa Urwa wanaumia, yani wanaungua. Sasa majini wanakusogelea Urwa. Urwa hakuwa malaika, Urwa alikuwa ni binadamu wa kawaida, lakini Urwa huyu alikuwepo ameshikamana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndo nasema siku zote, waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja, mtu yoyote akimtawakali Mwenyezi Mungu haki ya kumtawakali, yaj'al lahu makhraja, Mungu anampa njia ya kutokea. Sasa huyu Urwa, huyu bwana aliposikia ule mzozo, afu anatajwa Urwa maeneo yale ya makaburini, akasema hapana, lazima nimtafute huyo Urwa na hicho anachokifanya ni kitu gani mpaka inafikia hatua majini wanalalamika kuhusu yeye. Basi huyu bwana akaanza safari mji mmoja mpaka mwingine, mji mmoja akiuliza, bwana Urwa anapatikana huko. Huyo Urwa alielekezwa mpaka akafika kwa Urwa. Alipofika pale, jambo la kwanza akaulizia, huyu ndio wewe ndio fulani? Akasema naam. Asema mimi nimekuja nina shida. Shida yangu katika amali zako unazofanya, ipi dua ambayo wewe huwa unaikithirisha kila siku? Urwa hakutaka kumtajia kwa sababu wenzetu walikuwa na ikhlas. Mimi na wewe tukiulizwa tu, Bwana Juma, Bwana Muhammad au Bwana Maalim Shabani, hivi wewe una dua gani ambazo unazozifanya wewe mpaka inafikia hatua mashallah inakuwa ukiombea watu, mimi sina mka zangu usiku bwana, mimi napiga mitajudi yangu usiku, nikifika asubuhi haraka ushaanza kusema na kujinaka. Kama wenzetu hawakuwa hivyo, hawakuelezi jambo mpaka wajue una nia gani wewe, lengo umekuja umsifie tu. Sasa sisi tukisimama qiyamul laili, mtaa mzima utajua leo umesimama qiyamul laili. Kila unayemsalimia salamu alaykum wa sheikh, maisha sasa hivi kuamka usiku sheikh kuswa Allahu akbar. Eti maisha sasa hivi kuamka usiku sheikh kufanya ibada. Kwani wewe mwenzetu unafanya? Mimi ikifika 8 tu kamili sheikh niko wima. Sasa wewe umefanya ili watu wajue au wewe kwaje? Sasa Urwa huyu alipoulizwa hakuwa tayari yeye kukubali, akasema hapana, mimi bana huwa sifanyi chochote. Akasema hapana shekhe, mimi nimekujia kwa ajili ya Allah na nakuomba unifahamishe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule bwana katika kumuuliza Urwa anasema wallahi sikwambii kwa kutaka sifa wala kwa kutaka mimi nijionyeshe mandhari, umekuja umesema kwa ajili ya kutaka na wewe ujifundishe, nisipokueleza nitapata dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Urwa akawa anamuelekeza huu bwana ile dua ambayo yeye akisoma dua ile asubuhi na jioni, basi majini walikuwepo wakimsogelea, wanayayuka wale majini, mpaka majini walikuwa wanalalamika, Urwa anafanya kitu gani kiasi ambacho tukimsogelea Urwa hatumuoni, tukimsogelea Urwa tunaumia, tukimsogelea Urwa tunaungua. Hii dua alikopo ambayo akisoma Urwa akafundisha huyu bwana, na mimi hivi leo insha Allah, mimi wewe sikufundishi bali nitakukumbusha, kwa sababu yawezekana we mnaosikiliza hii dua wewe unaifahamu, ila kuna wengine ambao huenda wanaifahamu ila wamejisahau. Mimi nitawakumbusha, lakini director wangu ananiambia muda umetutupa mkono. Insha Allahu taala nitakuja kuwaelekeza kipindi kijacho kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitakuja kuwafundisha yale maneno ambayo akiyasoma Urwa majini wakimsogelea. Jiulize, majini wakimsogelea wanayayuka, wanaumia, wanaungua. Binadamu je, wanaweza kumgusa? Na majini ndo ni mabingwa wa vitimbi, wanaweza akatembea usiwaone. Anaweza kujigeuza nzi, anaweza kujigeuza mbu, kujigeuza nyoka, kujigeuza simba, shafahamu. Sasa lakini Urwa akisoma hii dua, majini walikuwepo wakimsogelea wanayayuka. Mimi na wewe tunataka tushikamane na hii dua. Majini hawa mashetani wa kijini wakitusogelea, basi na sisi tuwe kama Urwa, lakini uwe msafi, uwe nadhifu, uwe mtu ambaye mwenye kumtegemea Rabbu Jalla Jalalu. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, usiache kufuatilia kipindi kijacho. Nitakuja kukuelekeza hii dua ya Urwa ambayo akisoma majini wanalalamika, wanateseka, wanaumia kwa ajili ya kumwogopa Urwa, si kwa ajili ya jambo lingine, kwa sababu ya hii dua ambayo akikithirisha kuisoma sabahan wa masaan. Nyuma ya kamera akisimama vema kule Omari Shehodha akisimamia gurudumu hili, akihakikisha vipindi hivi vinakwenda hewani. Allah amjaze kila la kheri. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Sina la ziada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahman.